Nikaamua kuungana nao kwa sababu ndugu yangu naye amepotea mazingira haya haya, na ndugu yangu haonekani mpaka sasa hivi. Sasa nilipomuona na huyu ndugu yangu aliyopatikana sasa hivi, inaniuma sana, na ndugu yangu hatujui sasa hivi kama yuko hai au amekufa.
Ndugu yako anaitwa nani?
Anaitwa Selemani Rajabu, maarufu anaitwa Mgoo.
Alipotea tarehe ngapi?
Amepotea tarehe 22 ya mwezi wa sita, Mwezi huu wa sita.
Mwaka jana au mwaka huu? Mwezi huu wa sita.
Ni siku ya Jumamosi. Ndio.
Mlisha ripoti vituo vya polisi?
Tumesha ripoti vituo vya polisi, tumeenda vituo. Sasa juzi tukio lililotokea la Galunyangu, nimeenda nao mpaka kituo cha polisi. Cha ajabu, askari wa Mtinko aliniambia kwamba tukio langu halihusiani na hili la Galunyangu. Sasa nikaamua kuondoka. Sasa baada ya kuondoka hapo, leo hii askari wa Mtinko wameamua kuja kusema kwamba ndugu yangu ametolewa kafara na baba yangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Aliongea nani hivyo?
Walichoongea hivyo ni baadhi ya askari.
Nimepotelewa na kaka yangu anaitwa Gideon Samuel Mindolo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka jana 2023. Alifungwa na kamba akiwa kwenye kitongoji cha Majengo Mapya kijiji cha Makuro mida ya saa 5 asubuhi, na baadaye wakamtoa saa 11 jioni, wakampakia na pikipiki aina ya King Lion. Baada ya hapo watu wengi walimuona na waambia, wakamwambia dada yangu mimi nimechukuliwa. Bahati nzuri wakakutana na mtoto wangu ametoka kufua. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumapili. Akamwona mtoto wangu ametoka kufua, alikuwa mwanafunzi. Sasa yuko form 4, mwaka jana alikuwa form 3. Akanyosha mikono yake juu, imefungwa na kamba, akamwambia nenda nyumbani, akamwambia mama yako mimi nimechukuliwa. Mtoto wangu alikuja kuniambia. Hatukujua ni akina nani mpaka leo. Na mpaka hivi tunavyoongea dakika hii sijamuona kaka yangu hajaonekana nyumbani. Kupitia tukio hili jamani, watu wanapotea Makuro. Kaka yangu ndio ni wa kwanza kupotea Makuro hii. Mama yangu ni mzee, anashindwa la kufanya jamani. Serikali tusaidie, Gideon aonekane kama huyo alivyoonekana. Hatujui ni mzima au amekufa.
Jina yangu naitwa Dorcas Ramazani, niko kijiji cha Makuro. Inaniuma sana matukio haya yanayotokea. Mwaka jana ndugu yangu aliyopita hapa kuongea, Mwamini Samuel Mindolo, huyo ambaye ni jirani yangu, aliyopotea huyo ni jirani yangu. Inatuuma sana matukio ambayo yanatokea ni mabaya sana. Tunaomba serikali itushike mkono kwa ajili ya matatizo haya yanayotokea yasitokee tena.
Pamoja na hayo, mkuu wa wilaya ya Singida Godwin Gondwe amekiri kutokea kwa tukio hilo huku akieleza hatua ambazo zimechukuliwa na serikali.
Sisi serikali yenyewe haiamini katika mambo ya uchawi, lakini jambo lolote ambalo likileta jinai lazima tuchukue hatua. Sasa kwa jambo mama ambaye anaendelea hapo Mkulo ni kwamba tume ndani ya siku kadhaa hivi timu yetu ya jeshi la polisi ya uchunguzi imeendelea kufanya kazi.
Ndio.
Napozungumza nawe sasa hivi tumeshakamata watu watatu kuhusiana na issue hiyo na uchunguzi unaendelea. Nataka niwahakikishie wananchi tu wa Singida kwamba hatuwezi kuruhusu watu ambao wanatengeneza jinai na wanaleta taharuki kwa wananchi tukawaachia.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa ninavyozungumza ni kwamba tumeshakamata watu watatu na vyombo vyetu vya usalama kwa ajili ya kuweka usalama mzuri katika eneo la Mkulo vinaendelea na kazi. Na mimi ninavyozungumza sasa hivi hapo watu wa vyombo wako hapo ndani tatu wanaendelea kufuatia.
Ndio.
Sasa mambo mengine hatuwezi kuyasema hadharani kwa sababu ni mambo ya kiuchunguzi, ili tusiharibu kazi nzuri ambayo imeshaanza kufanya na jeshi la polisi. Lakini nataka niwatoe hofu wananchi wa Singida kwa upande wa Mkulo hapo palipotokea hilo jambo kwamba tayari tumeshakamata watu watatu na uchunguzi unaendelea, na wote watakaothibitika kutokana na matukio haya ya kijinai ambayo yametokea eneo hilo tunawachukulia hatua haraka iwezekanavyo.
Ndio. Mm. Mm.
Na tayari mimi kama mkuu wa wilaya nimeshatoa maelekezo tayari kwa vyombo vyetu hasa jeshi la polisi uchunguzi kwenda haraka sana, na aliyehusika na matukio hayo basi mkono wa sheria uchukue hatua.
Mhm.
Lakini mpaka sasa nawapongeza jeshi letu la polisi kwa kufanya kazi nzuri, na wameshawakamata watu watatu kutokana na jambo ambalo limetokea katika kijiji cha Mkulo, hiyo eneo la Mtinko.
Ndio.
Kutoka Singida vijijini, John Hassan, Snadareal- Tv.